Omba kituo cha afya tuna eka 33 tulishazinunua, wananchi wamenunua na wamechanga kibindoni, wana milioni 2 wameziweka na nawe yapo. Hatuna kituo cha afya upande wa chini. Mheshimiwa, mvua ikinyesha barabara ya kutoka Lafoni kwenda kule makaburini haitapitika. Tunaomba tusaidie mheshimiwa.
Mimi nilishasema hakuna kumchangisha mwananchi, sawa sawa jamani. Na mimi si ndio mbunge mtarajiwa? Si bado siku 26 tu. Hizo milioni 2 warudishieni wananchi, mje mchukue kwangu, tunaanza kujenga kituo. Muungano oye! Muungano safi! Limeisha hilo, si ndio eh? Sitaki mwananchi achangishwe kuhusu miradi ya nini ya maendeleo. Kama ni pesa tunayo, si ndio jamani? Serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo mimi ni sehemu ya hiyo serikali, pesa ipo na ninajua wapi pesa inapatikana kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kata ya Muungano. Tunaelewana? Kwa hiyo na wewe mheshimiwa diwani mtarajiwa, ambaye tayari naamini utakuwa diwani, mwambie mtendaji warudishie fedha hizo milioni 2 wananchi. Kama ni fedha usimamizi milioni 2, njooni mchukue kwangu, sawa sawa? Au mnafikiri mbunge wenu niko kinyonge nyonge? Mimi sio mnyonge, sio mnyonge na sio mwepesi kama mnavyonifikiria. Mnanielewa eh? Au mnafikiri bado nakomaa kamanda? Huku hamna kukomaa, mmenielewa jamani? Huku tunafanya kazi kwa utulivu mkubwa, sawa sawa jamani. Ya maombi ni barabara kutoka Kadogo kwenda kule Mkombozi, sawa jamani? Mbunge mnaye, si ndio? Baba, hivi ni vikazi vidogo vidogo kwa Simba, mmenielewa eh? Nilikuwa naambia watu wanaomba changarawe, mimi nikaambia hamna, ile tutatandika lami, sawa sawa, ile tutatandika lami. Ninachowaomba wananchi wa Muungano, tarehe 29 nendeni mkapige kura ya ndio kwa mbunge wenu David Ernest Silinde, sawa sawa. Mimi ukisha nipigia hiyo kura, njoo unidai barabara ya kutoka Kadogo kwenda Muungano kwenda Mkombozi. Njoo unidai kituo cha afya katika kata ya Muungano. Nina uhakika hii kazi naiweza, ninaimudu na nitaifanya kabla ya mwaka 2030. Sawa sawa. Nyinyi wote ni mashahidi. Katika miaka 5 ambayo mmenipa kazi hii, mmeona nilivyofanya. Kwenye elimu mmeona kazi nzuri niliyoifanya. Mpaka leo tunavyozungumza, nimejenga shule mpya 15 kwenye mji wa Tunduma na kujenga madarasa mapya. Madarasa hizo sio shule zilizokamilika, madarasa 435 bila kumchangisha mwananchi yoyote. Na hiyo kazi nilivyoifanya, sio tu nyingine shule za msingi, nyingine tumejenga shule za magorofa na nyingine mmeweza kuziona na mmezishuhudia maeneo mbalimbali katika mji wa Tunduma. Wakati naingia miaka 5 iliyopita, tulikuwa na kituo kimoja tu cha afya, kituo cha afya cha serikali. Leo tunavyozungumza, tuna vituo vya afya 6 ambavyo vyote vinafanya kazi ndani ya miaka 5. Na tunajenga vile vile hospitali yenye hadhi ya wilaya pale Mpemba, hospitali ya halmashauri ya mji. Ghorofa jengo la kwanza limekamilika. Mkienda kule nyuma tumeshaweka fedha bilioni 9, mkandarasi anajenga pale. Tunataka kujenga hospitali ya ghorofa ya hadhi ya wilaya.
Ambayo nchi nzima haitakuwepo isipokuwa katika mji wa Tunduma. Na niwaambie, moja ya mipango tulionayo kwenye miaka 5, hata kwenye vituo vya afya tunataka kujenga vituo vya afya vya ghorofa. Tunataka mgonjwa akiugua augulie juu kwenye ghorofa, sawa sawa. Na kwa kuonyesha hiyo show, mwaka wa fedha unaokuja tunaanza na kituo cha afya Tunduma kukiongeza, tunajenga ghorofa pale, watu wawe wanaona pale kituo cha afya kama hospitali, sawa sawa jamani. Kiufupi ni kwamba nimejipanga, ninajiamini, ninaweza hii kazi. Na nyinyi mnajua mimi sio mbunge ninayekwenda kujifunza kazi bungeni. Ni mbunge ambaye ninajua kila hatua tulikotoka, tunakokwenda na wapi tutafikia mwisho wa siku, si ndio jamani? Mliona mwaka huu mwezi wa 3 tumesaini mkataba wa maji kutoa maji Mto Momba kuja halmashauri ya mji wa Tunduma wenye thamani ya bilioni 119.95, mradi ambao utakuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 20 kwa siku katika mji wa Tunduma, na mahitaji katika mji wa Tunduma ni lita milioni 8, maanake tutakuwa na ziada ya lita milioni 12. Unaponipa hii kazi tarehe 29, maanake unasema Silinde kakamilishe ule mradi kabla ya mwaka 2030, kila mji kwenye mji wa Tunduma watu wapate maji safi na salama kutokana na mradi huo. Kwa hiyo ninachowaomba kila mmoja wana CCM, wasio wana CCM, wewe unapokwenda pale hakikisha unanipa kura. Unajua kuna watu wana tatizo moja, hawapigi kura alafu ni mabingwa wa kulalamika. Mimi nikishashinda uchaguzi, wewe nipe ile imani yako, alafu niambie mheshimiwa, nilikupigia kura lakini hujafanya hiki ulichokiahidi. Lakini mimi ninaamini ukinipa kura unakuwa na haki zaidi ya kunihoji na kunifokea pale ninaposhindwa kutimiza wajibu wangu. Sawa sawa jamani. Kwa hilo ninawaomba watu wa Muungano ambao mmejitokeza kwa wingi, mje mpige kura ili hii kazi tuende tukaifanye. Sawa sawa jamani. Lakini msiache kuwachagua madiwani wa mji wa Tunduma. Ukinichagua mimi, umechagua kazi, umechagua maendeleo, umechagua utulivu na amani kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Niwaahidi tu kwamba hii kazi naiweza sana, ninaipenda sana na nitaifanya kwa uzalendo na uaminifu mkubwa kwa wananchi wa Tunduma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.